TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, leo hii tunakuletea baadhi ya mimea mingine kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako kila siku, kwa sababu kila siku tumekuahidi tunakuletea mchanganyiko mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako ya kila siku. Na leo hii nimekuja na mmea ama tunasema ni tunda. Tunda ni tunalizungumzia leo ni tunda la nanasi. Nanasi ni miongoni mwa matunda ambayo ni mujarabu sana katika swala zima la kuweza kuboresha afya ya kila siku. Lakini vile vile nitauzungumzia na mmea wenyewe wa nanasi. Kwa sababu kuna tunda la nanasi, lakini pia kuna nanasi, kuna mnanasi, yani kuna mmea wenyewe wa nanasi, kwa sababu nanasi inazaa tunda. Kwa hiyo kawaida tunazungumza siku zote kwamba chochote kile ambacho nakiona kwamba kinatoa tunda, yani kinatoa nafaka au kinatoa tunda au kinatoa maua, ilo huo mmea ndani yake unapata nutrition ya hali ya juu, yani unapata matibabu ya hali ya juu. Sasa leo nataka nizungumzie nanasi kuanzia mmea wenyewe, lakini pia tunakuja kwenye nanasi lenyewe. Tukija kwenye mmea wenyewe, majani yenyewe ya nanasi husaidia sana kwa sababu yana kiwango kikubwa cha fiber, lakini pia yana kiwango kikubwa cha madini chuma. Wale wengi ambao wenye tatizo la kupoteza kumbukumbu, watu ambao wenye tatizo la kusahau sahau, watu ambao wenye maumivu ya kichwa kwa muda mrefu, ukichukua majani ya nanasi ukikatakata vipande vidogo vidogo na ukichemsha, baada ya hapo ukanywe yale maji yake, ama ukikata vipande vidogo vidogo ukaponda ukapata ile juisi yake inatokana na yale majani, ukinywa husaidia sana kuondoa shida ya kusahau sahau, lakini pia husaidia sana kurudisha kumbukumbu kwa wale wenye tatizo la kusahau sahau. Lakini isitoshe pia ni muhimu sana kwa wale ambao wenye matatizo ya maumivu ya mwili, yani viungo. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa una changamoto ya maumivu ya viungo, una viungo vyako vinauma, mwili unauma, hebu tumia majani ya nanasi kutumia kunywa, utaona maajabu makubwa. Lakini vile vile hata kama una tatizo la fizi, maumivu ya fizi, kwa sababu gani? Majani ya nanasi yana kiwango kikubwa cha madini ya vitamini D. Vitamini D ni muhimu sana kwa wale ambao wenye shida ya fizi, maumivu ya viungo, lakini pia maumivu ya mifupa. Kwa hiyo majani ya nanasi ni mujarabu sana kwa watu ambao wenye changamoto hizo. Lakini pia tukija kwenye tunda lenyewe la nanasi, nalo huleta msaada mkubwa sana. Tunda la nanasi husaidia kupata choo laini, lakini vile vile tunda la nanasi husaidia kupata choo kwa wale ambao wenye shida ya kutokupata choo. Shida ya kutokupata choo ni tatizo. Wale wengi ambao hawapati choo wana hatari kubwa ya kupata saratani ya utumbo. Kwa sababu gani? Chakula unachokula kinatakiwa baada ya masaa 2 au masaa 4 kiwa kimeshatoka. Kikikaa ndani ya siku 2 haujapata choo, chakula umekula ndani ya siku 2 haujapata choo, maana yake kuna hatari kubwa ya kupata saratani. Kwa sababu gani? Baada ya hapo masaa 2 au 4 kuisha, hicho chakula kinatakiwa kitoke, kimekuwa makapi ama kimekuwa sumu. Kwa hiyo digestion ya tumbo itabaini kwamba chakula ni kile kile kipya, yani kimeingia chakula kipya. Kwa hiyo mzunguko tena wa kufanya mfyonzaji tena utaendelea. Kwa hiyo ile sumu itapelekwa kwenye damu na hatima yake utaingia kwenye changamoto mbalimbali kama kujisikia vichome, moyo kwenda mbio, kusikia mwasho. Yote inatokana na shida ya kutokupata choo. Lakini vile vile au unaweza kupata maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, mwili kujisikia unauma, kujisikia kizunguzungu, hata kichwa kuuma kwa sababu haupati choo. Kwa hiyo ni vyema ukatumia juisi ya nanasi ama nanasi yenyewe, itasaidia kuondoa shida ya upatikanaji wa choo. Lakini vile vile juisi ya nanasi husaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha fiber. Lakini isitoshe juisi ya nanasi inakufanya kwamba kuongezeka kiwango kikubwa cha sukari mwilini, ama ni glucose ama energy. Kwa sababu gani? Mwili ambao shughuli tunazozifanya inategemea na nguvu na chakula tulichokitumia. Lakini vile vile ili uweze kuboresha zaidi kuondoa vimbe vimbe kwenye mwili, kwa sababu vimbe zote kwenye mwili zina sababu zake. Kwa mfano ukimwona mtu amevimba chini ya macho, maana yake kwamba huyu ana shida aidha kama sio figo ama ana shida kwenye upande wa ini. Lakini mtu ukimwona amevimba miguu, huyu mtu kama shida yake sio kama ini, basi ana tatizo la figo ama moyo. Sasa ili kuondoa hizo changamoto mbalimbali za vimbe vimbe kwenye mwili, chukua mtunguja, yaani tunazungumzia nyanya pori. Chukua mtunguja, chukua na nanasi. Tengeneza juisi inayotokana na tunguja au nyanya pori, ama chukua tengeneza juisi inayotokana na nanasi, ichanganye pamoja kisha kunywa. Inasaidia sana kuondoa uvimbe sehemu za mwili. Sehemu za mwili, kwa mfano chini ya macho inaondoa hizo vimbe, lakini pia miguu kama imevimba, Miguu pia nayo itaachia kuvimba. Unachotakiwa kukifanya kabla hujaanza kutumia matumizi, hujaanza kufuata matumizi haya, funga kwa muda wa siku 3 ama siku 5. Funga, yani funga kula kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo tengeneza mchanganyiko wenye juisi hiyo ya mchanganyiko, kunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 5 ama siku 7 ama siku 14 ama mwezi mzima. Maajabu makubwa utayaona. Kwa hiyo vimbe vimbe zote ambazo unazoziona kwenye mwili ama kwenye miguu ama kwenye macho ama kwenye mikono ama sehemu zozote za mwili au tumbo pia kuvimba, fanya zoezi hilo, utaona maajabu makubwa. Hii ni moja ya matibabu mazuri kwa wale ambao wenye changamoto mbalimbali, na hakika utakuwa umenielewa, lakini pia utakuwa umezingatia kile ambacho tumekuelewesha. Hakika wewe ni mtu ambaye nakuthamini sana, lakini vile vile nakuamini sana kwa kuzingatia kile ambacho tumekufundisha. Endelea kuangalia vipindi vyetu mbalimbali ili mradi uweze kupata mafundisho mbalimbali. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo Konga Mongo la Ndege ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Lakini pia kama una changamoto zozote unaweza kunipigia simu, namba yangu ni 0745 900 600, au unaweza kuingia kwenye Instagram ama Facebook ukapata mafundisho mengi ambayo inawezekana kabisa kawa na tija kwako. Andika tu mtaalamu Mandai utaona. Lakini vile vile nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili mradi ukawa mtu wa kwanza kupata vipindi vyetu tunavyoviweka. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.